Yes, mambo vipi Tanzania? Hii hapa ni Thejinnaz, tunazibeba brand Tanzania. Karibu sokoni, na leo kuna business battle fulani la uhakika. Tuko na Ney wa Mitego pamoja na 20%. Tunaangalia kile kitu kinachoitwa uwezo ndani yao na kwa nini wameamua kutaka kupiga ngoma ya pamoja mwaka huu wa 2022. Uwezo ni kitu ambacho humea ndani ya mtu, huenda kikawa cha kwake peke yake au na wengine wakawa nacho. Si wote huwa na uwezo ndani yao. Wapo watu wengi waliobarikiwa uwezo mbalimbali, ila hadi leo bado hawajaanza kuufanyia kazi. Unajua kuna mtu anaweza akawa na uwezo lakini hajui kama ana uwezo wa kufanya kitu fulani. Pia uoga ni kitu ambacho kinauzingira ule uwezo. Mara nyingi watu wenye hofu na uoga huwa hawawezi kuonesha uwezo walionao ulioko ndani yao. Uwezo ni kitu ambacho hukaa ndani ya mtu. Kitu hicho ukiweza kukitoa nje kinaweza kuwa na manufaa makubwa sana kwenye jamii. Usiwe tu na uwezo wa kuteta wenzio, japo hata umbea umekuwa dili na watu kupitia umbea wanapata ulaji kama kawaida. Mfano mzuri ni Shirawadu, na kushangaa bado unasema watu bila faida. Huenda huo ndo uwezo ulioko ndani yako, badilisha uwe fursa na uishi vizuri. Tunapoongelea uwezo hasa kwenye kiwanda cha muziki, hatuwezi kuacha kumtaja 20%, asilimia chache sana ulimwenguni, yani 20%. Ni moja kati ya watu waliobarikiwa uwezo mkubwa sana ndani yao, ila uwezo hawakuweza kuuficha, uliwasukuma na baadaye tukauona nje, kwani hawakuwa waoga kama wewe ulivyokuwa muoga. Uoga ndio kitu pekee kinachokukwamisha. Mbona una uwezo mkubwa sana? Amua leo na uanze kuishi. 20 ni moja ya watu walioweka alama kubwa kwenye muziki wa story. Nadhani nikisema hivyo kwa wenyeji hawatashangaa, labda wageni tu. Mama Neema, Maisha ya Bongo na Tamaa Mbaya na nyinginezo nyingi ambazo zimebeba mafunzo ya kuifunza jamii. Ni kabla ya huu muziki unaongelea kukicha pale kati na starehe tu. Unadhani muziki wa story bado una nafasi kwenye kiwanda chetu cha muziki? Maana sasa hivi wanapoanzia sio wanapoishia, ni sehemu mbili tofauti. Yote kwa yote tumemuona 20% akiwa studio na Ney wa Mitego. Unatarajia ngoma ya aina gani kutoka kwa wanaharakati hawa? Waswahili husema hakuna mwanaharakati tajiri, lakini kwa huyu mwamba Ney wa Mitego hilo neno limegonga mwamba. Kweli juhudi sio ushamba, mwamba kuna tobo katoboa. Na jamaa amekuwa akipiga ngoma fulani za kiukombozi na kuongelea watu wenye maisha ya chini sana. Anajiita sauti ya mtaa, pia rais wa mtaa bana, sauti ya rais kabisa, na kuyaweka wazi maisha yake pamoja na uwezo wake imekuwa kama chachandu kwenye chakula. Watu wengi huvutiwa naye zaidi. Amekuwa akishawishi vijana wengi sana kulingana na lifestyle yake, yani mtindo wa maisha umewavutia watu wengi sana, kwa sababu huweka wazi alipotoka mpaka leo alipo. Hiyo inawafanya vijana wengi ambao wanafanya pia game waweze kupata nguvu na wao kusogea zaidi ili waweze kufika pale wanapotaka kufika. Tukirudi kwenye muziki, unadhani Ney wa Mitego ameangalia kitu gani kwa 20% mpaka kuamua kutaka kukaa naye kwenye ngoma moja? Na unadhani watatengeneza muziki wa aina gani? Kwa sababu hawashikaji wote wako conscious sana, yani wana vitu fulani vya kuiongelea jamii sana kuliko pale kati na vitu vingine kama hivyo. Na imani kabisa ni uwezo wake na maandishi ndio yalikuwa yamemvutia sana Ney wa Mitego, na hata 20% pia kwa Ney amevutiwa na uwezo wake pia. Kwa hiyo kwa wote wawili tutaje makubwa, lakini kuna kitu huwa tunakisikia kwa marafiki ambao hukaa sana pamoja, kama ilivyo Diamond na watu wake wengi, hata wakizungumza wanaongea kama Diamond. Hicho kitu pia tumekisikia kwenye wimbo wa mwisho wa Ney wa Mitego kuutoa, ambao hajaongelea kuhusiana na serikali wala nini. Kuna saundi kama anataka kusaundi kama Best Nasso. Best Nasso ni moja kati ya wasanii wa muda mrefu, hajahit sana wala hajapoa sana, huwa yuko katikati, na wanadai kwamba anapigaga mangoma yake na anapigaga mashow zake mikoani kama kawaida. Sasa Ney tunamuona anataka kusaundi kama huko. Vipi wewe, sikio lako pia limesikia kuhusiana na hicho kitu? Ney kutaka kusaundi kama Best Nasso sio mbaya, wanaweza wakawa washikaji, wanakaa pamoja, wanaandika pamoja na vitu vingine, ni Sehemu ya harakati pia. Kikubwa tuombee hii project ya Ney wa Mitego pamoja na 20%, asilimia chache sana, iweze kufanya vizuri 2022 iweze kutoka. Isishie kuona picha tu kwamba alikuwa studio afu ngoma tusione. Tunawahitaji sana, tunawapenda sana, na leo kwenye Business Battle wameweza kupita hapo. Ney wa Mitego, salute sana kwa kile kitu unakifanya. 20% ni muda sasa wa kurudi kwenye njia yako, japo umeshafanya makubwa sana, unapaswa kuwa na sanamu lako hata kimanzichana, lakini yote kwa yote tunaheshimu kile kitu ambacho mnakifanya. Na hii ni Business Battle, battle fulani la uhakika kutoka Thejinnaz platform. Na kama huja subscribe account yetu ya YouTube, fanya kusubscribe ili kusudi tuwe tunakwenda sawa. Na pia ukiandika tu kwenye mitandao ya kijamii kama Instagram, TikTok pamoja na Twitter, andika @thejinnazplatform kama inavyoonekana hapo chini kwenye YouTube account yetu, ili tuzidi kuwa tunakwenda sawa. Asanteni sana, mimi wako Mr. Ndeme Thejinnaz, mpaka wakati mwingine, na imani una uwezo mkubwa, acha uoga, tusonge. Asante sana.